Shalom shalom, watazamaji wetu mnaotufuatilia kutoka sehemu mbalimbali na maeneo mbalimbali, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi, mnaotufuatilia live kutoka hapa Lango la Baraka. Leo tupo live na nabii wa ishara Tanga, Tanzania, nabii ambaye sasa hivi ana trend sana na anajulikana na Afrika nzima.
Mm.
Sijui wewe ambaye pengine bado hujawahi kumfahamu, lakini leo tumekuja live kwako kukuletea nabii huyu.
Mm.
Kama hujawahi kumuona, basi ndio huyu ambaye ana trend. Ukitaka kujua unabii wako, ukitaka kujua maisha yako, anafuatilia sana na Mungu anamtumia kwa viwango vya juu mno kwa ajili ya kujua maisha ya mtu popote ulipo. Hivyo nikukaribishe siku ya leo uungane nasi kwa tazama kipindi hichi ambacho tunaenda live kurusha kwa ajili ya taifa la Kenya.
Mm. Mm.
Sijui mtumishi wa Mungu amekuja na jambo gani, lakini naamini ana ujumbe mzito kwa ajili ya taifa la Kenya. Watu wa Kenya popote mlipo, Mungu awabariki.
Ndio.
Naombeni mzidi kufuatilia, mzidi kushare ujumbe huu ambao mtumishi wa Mungu siku ya leo anakwenda kusema na hilo taifa lako, anakwenda kusema pengine na viongozi wako au pengine na wewe mwananchi. Hivyo ulikuwa nami, upo na mimi mtangazaji wako Rebecca Israel.
Mm.
Nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina za uzima za siku nyingi.
Nzuri, habari za siku nzima.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana, tunaendelea vizuri. Sijui wewe na huduma na mambo mengine na familia.
Na Mungu kwa kweli ni mwema. Mungu anafanya mambo makuu. Huyu mtangazaji ni yule ambaye tulikuwa naye wakati tunatabiri habari ya msiba mkubwa kabisa katika taifa wa kiongozi aliyetoka aliyetangulia, katika unabii ambao nabii wa ishara hapa nilitabiri kabla ya nabii yoyote yule.
Amen, amen.
Wengi wamekuwa ni watu ambao wakati mwingine ni wanachukua taarifa alafu wanazitoa.
Ni kweli.
Ndio maana baada ya kuzifungia taarifa mwaka uliopita, majanga ya moto zero hawakutabiri, majanga ya TB Joshua hawakuona, nikajikuta niko peke yangu.
Hawakuweza kuona. Amen.
Ukija majanga mengine yalikuwa ya kimbunga, kimya. Sasa kwa sababu niliweka mtandao fulani wa kuzuia taarifa zangu zisiweze kutoka mapema na sasa nimekuja tayari zile za Tanzania zimeanza kutokea, nafikiri mmejua, na mtangazaji wetu ndo alikuwa huyu huyu tukiwa kule kisiwani katika kisiwa cha Toten Island kule nani katikati ya jiji la Tanga kwenye bahari kule, na ya ni kweli tayari, yani ni kwamba nilizungumza ule usaliti na kwamba hivi sasa rais ameshaamua kuteua kubadilisha baraza lake kuweka viongozi wengine, kwa sababu na amegomba sana kwamba haiwezekani watu wanampinga wenyewe kwa wenyewe.
Ni kweli. Amen. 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 Ulizungumza mengi kuhusu Tanzania. Yameonekana, yameanza kuonekana. Amen. Amen. Amen.
Anasema kuna video moja tumeiona anasema mtu mbaya kabisa ni yule ambaye anavaa nguo kama ya kwako, kijani kama wewe, na mimi nilisema ndani yako kuna usaliti.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo maana yake ina maana ni wameelewa kilichoendelea.
Ni kweli ulisema. Amina. Basi niongee na watazamaji wetu, watazamaji mnaotufuatilia, na nadhani mmeanza kuelewa nilichowaambia tangu mwanzo kwamba huyu ni mtumishi ambaye Mungu anamtumia kwa viwango.
Mm. Mm.
Ni kusii uzidi kubaki hapo hapo ulipo, kuendelea kusikia.
Mm.
Bado hatujaambiwa vizuri kuhusu Kenya, tumeambiwa kuhusu Tanzania na amekwisha kutokea.
Mm.
Kama ni mpenzi wa kufuatilia taarifa za habari, basi naamini umekwisha kupata taarifa hizo.
Mm. Yeah.
Yayo yote mtumishi wa Mungu ameyatabiri, ameyasema kwa kupitia kinywa chake.
Mm.
Mungu amesema, alisema na mtumishi.
Mm.
Ndio maana nikakwambia kwamba ni mtumishi ambaye Mungu anamtumia kwa viwango. Hivyo ni kusii kuzidi kubaki mpaka mwisho.
Mm.
Mtumishi wa Mungu, karibu.
Ndio. Asante. Kwa habari ya Kenya nataka nichukue muda mfupi sana. Kwanza kabisa nimeulizwa, ndio maana ikabidi nije kwa ajili ya kutoa unabii kwa ajili ya Kenya.
Amen.
Kuna mtu ameniuliza kutoka Nairobi, kwa nini usemi moja kwa maana Kenya nilizungumzia tu kwamba nitasema mwakani.
Mafumbo.
Mwaka jana nilisema nitasema mwakani.
Oh, yes.
Alafu nikachanganya kwenye unabii nilioutoa Tanzania kwamba na Kenya kwenye uchaguzi nikazungumzia neno moja tu la msukosuko kwamba mambo gani yatakuwa msukosuko, lakini sikusema nani anaweza akashinda kuliko nani.
Kidogo.
Kwa hiyo nilipoulizwa kwamba nitoe taarifa kwa ajili ya Kenya na watu, manake Afrika Mashariki sasa inaniamini kuweza kutoa taarifa. Na yule aliyenipigia simu ni moja kati ya watu ambaye alikuwa ngazi za juu za serikali.
Amen.
Alikuwa miongoni mwa watu walio katika ngazi za juu za serikali, ambaye ni miongoni mwa watu ambao pia yupo katika watu wangu maalum ambao wapo katika grupu. Nashukuru Mungu. Mungu amenipa watu, kuna wa Amerika, kuna wa Saudi Arabia, kuna wa Kenya, Zanzibar, Tanzania ndo kabisa, alafu na Uingereza.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu amenipa watu maeneo hayo kwa makusudi kabisa, huwa wanaulizia habari za kutaka kujua huko. Na kuja moja kwa moja, kwanza kabisa nimesikia sikia juu juu, lakini nadhani ndivyo ilivyo kwamba mgombea anayegombea ni, kwa sababu mwanzo nilikuwa nawaza, nilikuwa sijajua kama Uhuru ndio anafika mwisho, lakini nikawa mimi napata jibu, mbona Uhuru inaonyesha kwamba ndio mwisho wa utawala? Yaani ina maana kwamba hagombei, kumbe kweli hagombei. Sasa aliyeniambia kwamba kweli hagombei ni huyu sasa. Nikamwambia mimi najua ni Uhuru labda na mtu mwingine, ndio maana nilikuwa sijazungumzia hicho kitu. Akaniambia no, wanaokwenda kugombea sasa hivi ni William Ruto na Raila Odinga. Sasa nataka nizungumze juu ya mambo ya Odinga na mambo ya Ruto yatakavyokuwa. Mimi sio Mkenya na sijui mambo vizuri yalivyo huko, lakini picha iko hivi. Huyu anaitwa William Ruto. Yeye na Kenya mwaka huu, picha ni hii. Kwanza kabisa yeye mwenyewe binafsi atakuwa majira ya 9. Kwa taarifa kubwa kabisa ni majira ya 11, ambayo tunasema kuna mambo mawili yanamuhusu. Atatrend sana kwenye mtandao, yani jina lake litatangazwa sana, lakini akikosa umakini tu mmoja atajikuta anaanguka, yani anapata, yani kama ajali. Yani mimi niseme tu kwanza, huyu mtu awe makini kwenye ziara zake. Anaweza kama ana watu wanaomchukia huyu William Ruto, anaweza kutegeshewa ajali, kwa sababu kwake inaonekana tukio la ghafla linaweza likampata, lakini kama atamuomba Mungu na Mungu atasimama upande wake, uchaguzi ukifanyika mwezi wa 9 ni tatizo.
Amen.
Ukifanyika mwezi wa 10, mwezi wa 10 angalau anaweza akapata nafasi ya kushinda, lakini kushinda kwenyewe ni kwa mapambano magumu, yani sio kirahisi. Yani yeye ana vita kali sana. Kwa hiyo huyu William Ruto anaandamwa na, kwanza kabisa anaonekana anaandamwa na watu ambao ni wanaonekana ni yaani wanampiga vita, lakini wanataka kumsababishia kitu kama ajali, yani kama tukio la ghafla pa ili ashindwe, lakini yeye mwenyewe nyota yake anaonekana ata shine, yani ata trend. William Ruto wa Kenya, mnisikize vizuri, ata trend. Sasa je, yeye ndio anaweza akatawala akaongoza Kenya vizuri? Ukweli ni kwamba huyu William Ruto, nikiangalia kwa majira ya Bwana, kwa majira yake anayogombea, Kwa majira yake anayogombea, ni kwamba yeye naye ni mzuri, isipokuwa kuna jambo ambalo ndio linaonekana linataka kumkatisha tamaa mwaka huu. Yaani ni kama anafika mwisho wa juhudi zake, lakini wakati huo huo ni kwamba kama tu muujiza utafanyika ndio anaweza akashinda kuwa rais. Yaani ina maana kuna ugumu mkubwa kwake kushinda, ila atashaini. Yaani watu watamshangilia kweli kuliko mwenzake huyo Odinga.
Lakini mtumishi wa Mungu, hapo hapo labda niulize swali kidogo.
Ndio.
Lakini unavyomuona kwamba anafaa kuwa kiongozi mzuri tu wa Kenya na akaifikisha Kenya mahali pazuri, yaani ukiacha kwamba hayo vikwazo na matatizo.
Sasa afadhali umenipa swali zuri sana. William Ruto, watu wanaoitwa William ni watu wenye moyo mzuri, watu wenye huruma, watu wenye upendo. Sawa? Watu wenye upendo. William. Kwa hiyo mkifanikiwa kumpa kura huyo na akashinda yeye, japo ndio nimesema ana vita kubwa. Ana vita kubwa kweli. Akashinda yeye, mtakuwa mmepata rais bora kabisa. Kwa sababu anaonekana ndiye anaweza akaleta changes kwenye maisha magumu ya watu wengi wa Kenya wenye hali ya chini. Si unanielewa vizuri? Wakenya wengi wenye hali ya chini, William Ruto ndio anaweza akaleta. Yani bahati mbaya mimi sijaangalia hata kampeni zao. Yani mimi natabiriki naenda kirohoroho tu. Yani ningeangalia kampeni zao labda kuna kitu ningeona.
Amen. Mungu akubariki sana.
Lakini hata hivi sasa naona yani yeye ni mtu wa huruma, ni mtu wa upendo, na kwamba wakimpata huyo ni rais mzuri kwao ambaye atawafaa sana Kenya.
Nigeukie kwa Raila Odinga. Au na swali?
Mtumishi wa Mungu, kabla hujaendelea na huyo mwingine, nataka kwanza tumalizie hapa hapa.
Ndiyo.
Je, unafikiri kwamba huyo rais wa watu wa Mungu wa Kenya wakisimama vizuri, wakimwombea, hayo mabaya yanaweza kuondoka tu, alafu akazidi akasimama? Kwa sababu hapa umesema kwamba ni rais mwenye huruma mzuri tu anafaa. Je, sasa Wakenya kama Wakenya, watu wa Mungu wanaweza kusimama kuomba alafu hayo mabaya yote yakagairishwa?
Maana yake wote wanaosimama na Ruto wapige maombi ya nguvu, lakini wakichukulia juu juu, kwa kweli wanaweza wakamkosa, japo kwamba ndio atakaye ng'ara, atashaini.
Mm. Mm, mm.
Yaani atashaini, lakini ikivuka mwezi wa 9 kwenda mbele ni tatizo. Yaani kama uchaguzi utafanyika mwezi wa 9 kwenda mbele ni tatizo.
Amen. Watu wa Mungu ambao mnatufuatilia na kutuangalia, hilo ni neno la nabii kwa huyo Ruto kwamba tukisimama, Wakenya wakisimama vizuri na kuomba kwa ajili ya huyo, kama kuna watu ambao wanampenda kwa moyo wao mmoja, basi amini Mungu ataenda kumsimamisha. Kama unampenda, ingia kwenye maombi vizuri, na ili huyo rais unaomhitaji asimame, ambaye ni Ruto. Basi mtumishi wa Mungu, tuendelee kwa huyo mwingine tukaweze kujua na yeye.
Amen. Anayefuata ni Raila Odinga. Raila Odinga, na mimi nachoangalia ni roho zao zikoje. Raila Odinga moyo wake na yeye ni moyo ambao unataka kutumikia Wakenya. Lakini Raila Odinga ni mtu ambaye general, yani yeye ni wa ujumla, yani halengi specific watu fulani kutaka kuwasaidia, yeye ni wa wote. Sasa hii ya wa wote hii bila kuweka specific ni upande gani anataka alenge kusaidia, inaweza wakati mwingine ikamponza. Wakitokea matajiri wa nchi wakamnunua, anaweza akajikuta akawa rais wa watu wenye uwezo. Si unanisikia?
Amen, amen, amen. Nimekuelewa mtumishi wa Mungu.
Kwa sababu alafu hali yake yeye mwaka huu Raila Odinga yuko kipindi kinachoonekana ni cha dhoruba, ni kigumu sana, lakini jambo ambalo amelitafuta muda mrefu anaweza akafanikiwa mwaka huu. Sasa yeye inaonekana muda mrefu alikuwa anataka kugombea.
Kwa hiyo hapo hapo mtumishi wa Mungu.
Si unanielewa hapo?
Kwa hiyo amina, amina.
Naona mchuano, yani Raila Odinga yeye majira mwaka huu, yani inaonekana kwamba kuna jambo alilotafuta kwa muda mrefu lilikuwa gumu kulipata, mwaka huu atafanikiwa.
Ndio.
Sitaki kusema ni urahisi. Sina nielewa vizuri. Kwa sasa inawezekana ikawa ndio huo, lakini ni kwamba majira yanaonyesha atapata dhoruba kali kwa sababu itampasa atumie pesa nyingi zaidi kuliko Ruto.
Ili kulipata
Yaani yule mwenzake watu watakuwa wanampenda kweli.
nyota yake
Yeye huyu nyota yake inang'aa. Lakini Raila yeye pesa inabidi atumie nyingi, pesa zitumike nyingi kwa ajili ya Raila ndio aweze kupata muujiza wake wa yeye kufanikiwa jambo alilotafuta muda mrefu. Na akiwa Raila atagombea na uchaguzi kufanyika mwezi wa 10 kwenda mbele, yeye atakuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda. Yaani yeye kwa sababu akaka kanakuonekana kamuujiza, alafu akiwa na pesa akatumia pesa nyingi, yeye ana nafasi kubwa zaidi ya kushinda, kwa sababu ukisikia muujiza maana yake inawezekana akasaidiwa.
kuliko
Ukisikia muujiza maana yuko majira ya 4. Majira ya 4 ni ya muujiza. Yaani wewe mwenyewe unashindwa kufanya kitu fulani, alafu watu wengine ndio wanakuokoa kwenye hilo tatizo. Sasa watu namna hii waga wanashinda kwa kusaidiwa. Sasa bahati mbaya mimi sijajua rais ana urafiki na nani kati yao wawili. Kati yao wawili yoyote yule akiwa ana urafiki na rais, basi ujue huyo atakayekuwa na urafiki na rais kwa karibu ndiye ambaye atamshinda mwenzake. Kwa kifupi nihitimishe kusema mshindi wenu Kenya ni huyo ambaye rais atasimama naye, atakayetaka kumsupport. Kwa sababu hawa wote, huyu mwingine atashaini, watu wengi watampenda sana huyu Ruto, lakini anaonekana ana ajali, yani ana tatizo litakalompata ghafla kama vile kukataliwa. Lakini sio kama anakataliwa na watu wengi, yani kunaonekana kuna kikwazo atawekewa cha kumfanya ajikwae aanguke. Kwa hiyo kushinda kwake huyu Raila ni kwa, yani Mungu mwenyewe tu aingilie kati.
asimame.
Hawezi kusaidika na mtu maskini, ni Mungu tu. Unanielewa? Lakini Raila anaonekana atapata msaada kwa sababu yuko majira ya muujiza. Ni majira ya dhoruba kali ambayo inataka utumie hela nyingi ili utoke. Alafu inaonekana pesa hizo atasaidiwa na watu, yeye hana uwezo. Yaani yeye mwaka huu Raila uwezo wa kipesa yeye kama yeye Nataka niwahakikishie hana uwezo wa kutosha kampeni, hana. Ila inaonekana kuna watu watasimama naye. Wakisimama naye, kama uchaguzi utakuwa kuanzia mwezi wa 10, Raila atakuwa ana nafasi ya kushinda kuliko mwenzake.
Mwenzake.
Ikiwa tu uchaguzi utafanyika mwezi wa 10 kwenda mbele, kikweli Raila atakuwa ana nafasi kubwa ya kushinda. Na nyinyi mnafahamu mimi nabii nikisema huwa mambo yanatokea. Yaani mimi sina ninayempenda zaidi ya mwingine, wote hao ni wa Kenya. Yoyote atakayempitisha Mungu sawa, lakini nimewazungumzia hali na ilivyo, harufu inakoelekea, yupi ana nguvu zaidi hapo. Raila ana muujiza unamfuata. Huyu mwingine ana trend, ata trend, watu watamshangilia kweli kweli. Yaani anaonekana jina lake litavuma mno kuliko huyu mwenzie. Lakini mwenzie anaonekana na muujiza sasa. Hii ya muujiza hii ndio inaweza ikamvunja nguvu huyu mwingine. Alafu hata majira yenyewe huyu Ruto, William Ruto, ikifika mwezi wa 10 anaingia majira ya kufifia. Unaona? Alafu majira ya vita, yani mwezi wa 10 yeye atakuwa majira ya namba 6. Sawa? Wakati huo keshavuma sana mwezi wa 9 kote, wa 7 huko kavuma. Unaona? Ikifika pale namba 6, sasa namba 6 ni giza. Yaani giza linakuja. Wakati huu mwingine William Ruto mwezi wa 10 atakuwa namba, huyu mwingine atakuwa namba 6 kwa 1. Huyu mwingine atakuwa namba 1. Yaani huyu Raila atakuwa namba 1 kwa namba 5. Sasa namba 5 ni ushindi, namba 1 nayo ni ushindi. Kwa hiyo ikifanyika tu uchaguzi wa Kenya mwezi wa 10, yani Ruto kushinda ni maombi ya Wakenya ya kupitiliza.
Ni kweli.
Ila Odinga yani anaonekana kama vile yani kama vile kuna watu watamsupport fulani kwenye pesa, lakini atashinda kwa pesa. Yani kuna pesa alafu kuna muujiza upo ambao muujiza huo kwa pesa atapita. Sasa kama kiongozi wa nchi yuko karibu na mtu mmoja hapo ndio atamsaidia.
Amen, amen. Sijui hata niseme nini, sijui hata niseme nini, lakini nina swali moja. Kabla sijauliza swali, nipende kukushukuru wewe ambaye unatufuatilia na unazidi kucomment hapo.
Na nimalizie kwamba hali ya uchaguzi itakavyokuwa itakuwa ni ya mapigano Kenya.
Yes.
Hali ya uchaguzi itakuwa ni mapigano, kuumizana, na baadhi yenu kwenye huo uchaguzi watakufa.
Amen.
Yaani majira ni mabaya kwenye uchaguzi wa Kenya. Yaani wanafanya uchaguzi ndani ya majira ya kafara. Ndani ya majira ya kafara na damu. Yaani lazima Wakenya watamwaga damu kwa ajili ya ule uchaguzi. Hautakuwa wa utulivu sana.
Labda mtumishi, kabla hatujaendelea tena, kama una neno la zaidi, lakini kabla hujaendelea lazima nijue, niulize swali kwamba hayo yote umeyasema.
Ndio. Ndio.
Sasa hawa watu ambao ni wa Mungu wanataka kusimama kwenye maombi, je, wasimame na yupi kumpeleka mbele za Mungu? Naamini kwamba Mungu anajibu. Naamini Mungu anajibu. Sasa yupi ambaye ana moyo ule wa uongozi na Wakenya kwamba atawabeba kwa moyo, na hata ukiangalia, kwa sababu umesema hapa mtumishi wa Mungu amesema anaona hata ya mbeleni.
Okay.
Kwa hiyo anaona hata miaka miwili au mitatu ambayo inakuja. Kwa hiyo lazima utuambie ili watumishi wa Mungu ambao watasimama kwenye maombi wapate kupata mwangaza kidogo. Maana manabii ni waonaji.
Yeah.
Ndio.
Hawa wawili roho zao ziko hivi. Huyu Raila Odinga moyo wake unataka Wakenya wote wapate haki, kitu ambacho kinaweza kumletea shida, kwa sababu wakitokea matajiri wana uwezo wa kumnunua. Si anataka wote.
Amen.
Huyu mwingine anataka wanyonge. Huyu Ruto huyu anaonekana anataka, ana huruma na wanyonge, wanyonge walio na hali ya chini waweze wao kupata haki zao.
Wapate haki zao. Yes.
Sasa kwa hiyo wanyonge wengi wa Kenya wakiomba kwa bidii watampata rais bora kabisa.
Amen.
Huyu mwingine ni rais bora pia, lakini ni bora ambaye ana uwezo wa baadaye kununulika.
Kubadilika.
Yaani ana uwezo kubadilika. Ni rais mzuri na yeye, wala sio kama ni mbaya hivyo, ila nikiangalia moyo wa William na Raila naona yani huyu mmoja anapenda Wakenya wote jumla. Huyu mwingine ameshachambua, keshagundua kuna watu, kuna Wakenya wale wa hali ya juu wanawaonea wa chini. Kwa hiyo anaonekana anataka tetee sana kundi kubwa la walio na hali ya chini. Na Kenya nilivyoichunguza vizuri ni nchi ya ajabu sana. Yaani pesa yao ina thamani, lakini hali za watu wa Kenya wengi ni watu hali ya chini mno. Yaani naweza nikasema hata kuliko Tanzania.
Amen. Amen.
Yaani vitu niseme tu leo kweli kabisa, Watanzania tumshukuru Mungu. Mimi nimeenda, nimetembea Kenya, nimetembea Uganda sio mara moja. Yaani ukiangalia Hali zao za watu wa Kenya wengi wao, wengi wanapata, ndio maana unaona wengi wanakimbilia Saudi Arabia kutafuta pesa. Wakenya wengi wako Saudi Arabia kwa sababu hali ya Kenya ni ngumu, lakini ukiangalia nchi yenyewe si ya kuwa ngumu ile. Maana yake kuna si mabepari tuseme, si watu gani, mimi siwajui mambo ya siasa. Wale watu ambao wana uwezo wanazikamata, alafu hawaachii, yani wanawakandamiza wanyonge. Kwa hiyo William anaonekana huruma ipo zaidi. Huyu Ruto, huyu Raila, yeye ana upendo kwa wote. Huyu mwingine ana huruma. Unaona wanavyopishana? Huyu anapenda wote, huyu hapa ana huruma kwa wanyonge.
Wanapishana.
Anapenda Wakenya wote lakini anahurumia zaidi wanyonge. Ruto anawapenda wote. Hii huruma ya kusema huruma kwamba anawahurumia kina nani haionekani.
Tofauti
Yeye anaonekana tu ana upendo wa wote basi. Yaani kwamba awe tu rais pale. Atawale, aongoze watu, atimize ile lengo. Kwa hiyo sio mbaya, lakini hatakuwa na faida sana kwa Wakenya kama watamkosa William. Na niseme maombi mazito yanatakiwa kwa ajili ya William kwa sababu yeye ndio kwenye hali ngumu zaidi kuliko Raila. Raila yuko kwenye hali ambayo yani yuko kwenye hali ambayo ni ya kusaidika, anaonekana atapata msaada.
Ana support.
Lakini huyu Ruto anaonekana support yake ni watu wanyonge. Inaonekana watu wengi wanyonge ndio wanamsupport. Sasa Mungu asaidie tu atokee, Mungu amsaidie mwenyewe aingilie kati.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu awabariki na nyinyi ambao mnatufuatilia, mpo live mpaka sasa.
Mm.
Mungu awabariki sana. Ila ombi kwa Wakenya, mtumishi wa Mungu amesema wazidi kuomba wale wanyonge.
Mm.
Kama mnataka rais ambaye atasimama na nyinyi vizuri, mzidi kuomba kwa imani.
Mm. Mm.
Mungu anatenda na anajibu, atajibu ile haja ya mioyo yenu.
Mm. Mm. Mm.
Mungu anawapatia kile ambacho nyinyi mnakitaka.
Amen.
Anajibu kwa wakati, anajibu yani lile tamanio lenu la Wakenya ndilo mtakalolipata.
Mm. Amen.
Wote ni wazuri, mtumishi amesema, wote hawana shida, ila tu yupo ambaye ni sahihi zaidi.
Wanazidiana.
Mtumishi wa Mungu hapa amesema.
Mm.
Mungu akubariki sana sana sana.
Amen. Amen.
Sijui kama una cha kuhitimisha kabla hatujawaaga watazamaji wetu.
Labda ungesoma comment, naona kuna watu wamecomment pale.
Ndio.
Sijajua wanasema nini.
Mmoja anasema huyu Doni Nase anasema ha ha, nipo Kenya. Oh, anaomboleza. Usiomboleze.
Anasema anaomboleza.
Inahitajika ni maombi tu. Anasema anashangaa maana yeye ndio yupo Kenya hapa. Anasema mtangazaji mmoja anasema huyu Abasanjo anasema mtangazaji yupo very smart sababu anauliza maswali mazuri. Nabii tabiri na kufuatilia kwa karibu. Mungu akubariki sana sana. Sana sana. Mungu akubariki sana.
Amen. Asanteni sana, asanteni sana. Yaani mnapo comment nasikia furaha kwa sababu mnaweza mkawa mnaelekeza vizuri ili watangazaji wangu hawa waweze kuzidi kuwa makini zaidi.
Amen. Amen.
Na mimi nimefurahi nimekumbana leo na maswali magumu mazito hapa.
Amina, amina, amina.
Nashukuru Mungu kwamba kwa kweli hayo ndio niliyokuwa nakusudia leo. Yanatosha, Wakenya wenyewe watasambaza ujumbe kwa wenzao na wataweza kusaidia kuchukua hatua hiyo ambayo tumekusudia kwamba waichukue kwa ajili ya nchi yao.
Amen. Amina.
Amen.
Wao wapendwa wetu mliokuwa mnatufuatilia, tunawapenda sana, lakini hapa tumefikia tamati ya kipindi hichi ambacho nilikuwa na unabii kwa ajili ya Kenya.
Mm. Mm.
Usiache kufuatilia kwa vipindi vingine ambapo mtumishi wa Mungu atakuwa live.
Mm.
Share ujumbe huo, yani comment zaidi na zaidi na zaidi kushare ili watu wapate kuona, Wakenya wengi zaidi wapate kuona na kufuatilia mtumishi wa Mungu ambaye anajulikana sana.
Mm. Ndio.
Sasa hivi ana trend Afrika.
Mm.
Kama wewe bado hujamtambua, piga simu, utapata kujua taarifa zako za maisha yako, familia yako, haijalishi amekuona au la.
Mm. Amen. Yes.
Mimi naamini mtumishi wa Mungu jina tu, mimi mpaka naogopa.
Mm.
Yaani jina tu.
Mm.
Jina tu anatambua taarifa muhimu za kwako zinazokuhusu.
Yes.
Hivyo niwashukuru sana, niwatakie siku njema, usiku mwema na Mungu awabariki.
Mm. Amen. Mm. Amen. Amen. Bye. Sawa sawa.